Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ilikuwa ni kuboresha huduma za afya kwa kutekeleza ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu ulihusu ujenzi wa miradi mitano ambayo mafundi watano walihusika kila mmoja katika eneo lake kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa jengo la maabara kwa gharama ya shilingi 201,141,322. Namba mbili, ujenzi wa jengo la famasi kwa gharama ya shilingi 150,733,205,000. Tatu, ujenzi wa jengo la wodi daraja la kwanza kwa gharama ya shilingi 201,141,322. Na nne, ujenzi wa njia za kupitishia wagonjwa zenye urefu wa kilomita 1 kwa gharama ya shilingi 230,354,856. Na mwisho namba tano ilikuwa ni upanuzi wa wodi ya wazazi kwa gharama ya shilingi 115,741,400.
Kwa kweli ni kushukuru sana daktari dhamana wa wilaya hii, wewe pamoja na madaktari wote ukishirikiana na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu kiukweli mmefanya kazi nzuri ndani ya sekta hii ya afya. Na mimi imani yangu kupitia wananchi siku ya leo haya wanayoyaona, wataenda kulipa imani hizi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yote yamefanyika kwa kipindi cha muda mfupi na chini ya uongozi wake akiwa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Madaktari oye! Mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipekee niendelee kuwashukuru viongozi wa ngazi mbalimbali ambao wao walikuwa na jukumu la kuwawakilisha katika maeneo mbalimbali ndani ya vyombo vya kimaamuzi. Tunaye Mheshimiwa mbunge wetu hapa mstaafu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwenye sekta hii. Kwa kweli tunatambua mchango wako mkubwa, tunaamini ulisimama kidete kupambania sekta hii ya afya ndani ya jimbo hili inaenda kuimarika, lakini miradi yote ambayo ilikusudiwa imeenda kufanyika kwa wakati. Tunakupongeza sana. Lakini pia nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, nao kupitia baraza lao la madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la madiwani kwa kazi kubwa walioifanya kwa kipindi hicho cha miaka 5 ambacho walikuwa wanawakilisha wananchi hawa. Imani yangu kupitia wananchi wa wilaya hii ya Hai kwa maeneo mbalimbali, basi wataenda kulipa imani hizo ifikapo mwezi wa 10 mwaka 2025. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi mlioko hapa, Mwenge huu wa Uhuru, yoyote ambaye anamsemea vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan hautosita kumsemea mtu huyo. Tunawazungumza hawa viongozi kwa sababu wameshirikiana vizuri kumsaidia Mheshimiwa Rais ndani ya maeneo yao. Ndio maana leo hii tunatambua baraza limeshafungwa, bunge limeshafungwa, lakini haya maendeleo tunayojionea na wao walihusika kwenye michango kwa namna moja ama nyingine. Imani yangu kwa vile tunaenda kumuunga mkono Daktari Samia, basi na viongozi hawa tutaenda kuwatendea haki juu ya kwenda kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Mheshimiwa Rais, na wao katika maeneo yao tutahakikisha imani hizo zinarudi kwenda kutuhudumia tena kwa miaka 5 mingine.
Kiongozi wa mbio za Mwenge anazindua rasmi jiwe la uzinduzi ujenzi wa majengo manne na njia za kupitishia wagonjwa hospitali ya halmashauri ya wilaya Hai limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi leo tarehe 4 mwezi wa 7 2025. Vigelegele! Hati tunaomba sasa ukabidhi hati.